Brother, nimekuwa nikikupea story za Kanairo na nitaendelea kukupea story ya Kanairo ili ujue hii mambo ya kwa Kanairo ni ngumu sana, my brother. Saa zingine unaendanga tao, unapata mama anakurushia kalamu alafu anakwambia umpatie. Unapata jamaa mwingine hapo anakurushia bahasha, anakwambia umpatie, alafu ukimpatia, hapo ndio maneno inaanza. Sasa my sister amefanya hivi, si akatoka saidi ya Ruai akaenda tao. Kuna tao akapata watu wako wingi kwa tao wako wingi, lakini kwa kona moja akapata na mama. Ilikuwa masaa ya jioni jioni. Sasa ameenda tao, ameleta shughuli yake, sasa anataka kwenda home. Si ako na kibeti yake ameshika hivi, akapata huo mama. Mama akamwambia, "My sister," mama tu wa aged tu, bado wa mama aged tu, akamwambia, "Nimeangusha bahasha, naomba nipatilie hiyo bahasha." My sister kwa sababu ameelewa na Wakristiano na yeye ni Mkristo, akajua hii bahasha sitakosa kupatia kwa huyu ni kama mamangu. Akachukua bahasha akampatia. Kumpatia bahasha, akamwambia, "Hata nilikuwa nimekuja shughuli tao na sasa naona kuna mambo ambayo inakusumbua." Akaanza kuambia story my sister hiyo story ati ya kwamba my sister kuna mambo inamsumbua. So na yeye my sister kwa sababu ni watu wa kusikiza watu, akaanza kusikiza yule mama. Hapo hapo pamekuja mama mwingine. Mama mwingine anaanza kumwambia, "Mtumishi, nimekutafuta, hata nashukuru Mungu nimekupata leo." Ule mama akamwambia, "Hata naweza kwenda kukuombea." So kwa sababu walikuwa na tumizigo mizigo tubagi twingi, na my sister bado alikuwa na bagi yake, akaambiwa na huyu mama, huyu mtumishi, "Tushikie hizi bags hapa, niende nipatie huyu mama huduma. Najua wewe ni unaonekana wewe ni Mkristo mzuri, huwezi enda pahali." My sister akatii, akaachia bagi za wale wa mama wawili. So huyu mtumishi huyu wa huduma na yule mama amekuja, so wakaenda kando kando, pahali kando, wakaenda akahudumiwa. Nataka kufikiri ni maombi, akaenda akaombewa. So my sister wakati huo amengojea tu pale na mabag zake, amekalishia bag zake na za hawa mama wawili, mtumishi na yule mama mwingine. Si akaenda akamaliza na wakarudi. Wali take sometimes, wakaenda akahudumiwa na akarudi. Hata akirudi anakuja tu na handkerchief, ni kama amepata huduma mzuri, hata anafanya hivi ni kama hiyo huduma ilikuwa mzuri, na wakamalizana tu hivyo. Unaona hata huyo mama alikuwa analia kwa sababu ya huduma. My sister kufika hapo akikumbuka zile mama na vile ameona huyu mama mwingine amehudumiwa, hey, akaona vizuri hata yeye kuna tuma mambo inamsumbua. Na ujue shetani mbaya. My sister akaona akona tuma shinda ambazo ako nazo na tumetajwa kidogo na huyu mtumishi. So kwa sababu hata yeye alikuwa anahitaji maombi, akaingizwa kwa box. Ule mama mwingine alikuwa ameenda kuhudumiwa, akaachiwa bags za my sister na zao zote, sasa akalishe. Si wakaenda. Sasa my sister ameenda kuhudumiwa. Sasa ameacha vitu zake zote hapo na ule mama mwingine ametoka kuhudumiwa, wakaenda, akaenda kuhudumiwa. My sister akaenda akaombewa, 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 akaombewa na akapewa huduma na akaambiwa zile vitu zinamkula zitaisha. Brother, si wakarudi. Kurudi pale walikuwa na bag. Wanaona mtu hakuna, wanaangalia kiumbe kile walikuwa kimeenda kuhudumiwa, wanaona mtu hakuna mtu alipata hapo. Sasa mtumishi anasema, "Woi, vitu zetu zimeenda." Ako katika hiyo story ya kusema vitu zetu zimeenda, sister usijali, unaona vile shetani anakuja kutesa watu wake, hata anatesa watumishi wa Mungu, bla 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 bla. Brother, hebu nikwambie, kumbe huyu mtumishi anaenda kuombeana na ule mama mwingine amekuja, ni kitu kimoja wanaibianga watu hivyo. So my sister bag yake yote ikaenda in the name of ya kwenda kuhudumiwa. Vitu zake zote zilienda hivyo, bagi zake zote kwa sababu ya huduma. Kumbe hata kuna mwingine, mama mwingine ambaye wanakuanga wameset huko huko Kanairo, ako mahali kama pale.
So yeye ndiye anasurvey vile kanaenda. Hata ndiye anaambia mama huyu alikuwa akuje ahudumiwe wa kwanza, anamwambia saa time ndio hiyo ya kwenda kuhuduma kwa sababu tumeweka ule box. So ni wakati wako sasa uende. So hata wakati anaepa na bags, ule watatu survey, ule wa kusurvey mambo kule, angalia yeye ndiye anakuanga CCTV. Kumbe ndiye anapanga. So wanakuanga wamama kama watatu hivi wanakupangia. So my brother, hebu nikwambie, ukiona mtu ameangusha kalamu Kanairo, akwambie umpatie, ama ameangusha bahasha, hata sijui ni mama mzee ama anakaa rika ya mamako ama shosho yako ama anakaa rika ya baba yako, usipatie mtu kalamu. Mtu enda kwa supermarket, nunua kalamu yako, kaa na kalamu yako brother. Kama ni bahasha zimejaa kwa bookshop, enda ununue bahasha. Ukitaka kubeba bahasha, beba yako. Hizi bahasha zingine za kubebea watu, hizi bagi zingine za kubebea watu, siwachane nayo. Hii ni Kanairo my brother, na utaibiwa. My sister aliibiwa hivyo. Hii Kanairo, siwache kucheza na Kanairo. Wache kuchukua ati unaambiwa umpatilie mtu. Mtu akikuuliza njia, si kuna soja, si kuna watu wa kanjo, si kuna vibao zimeandikwa, si anaona gari kule zinaandikwa na kule zinaenda. Siwache mtu aende zake. Kanairo my brother, hakuna mtoto wa ule mwingine. Enda zako. Ukimaliza shughuli zako, usiende zako. Mambo ya bahasha, ati kalamu nipatilie, ati kameanguka, siwachane nayo. Si episode 6 inakuja. Si utashangaa my brother. Kanairo, story za Kanairo zinakuja.